La mwisho, Mheshimiwa Rais, kabisa ni kuombe Baba, unafanya kazi nzuri sana, lakini Baba, demokrasia, Watanzania wengi Mheshimiwa Rais wana hofu, hata kama huambiwi na watendaji wako, wengi hawathubutu kuzungumza, wana hofu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, pale inapowezekana, kwa kazi unayoifanya, watu hawatachagua maneno, watachagua kazi. Hawatachagua maneno, ni kweli, watachagua kazi, na kama ni mpiga kazi tunaye. Kwa hiyo kama kuna uwezekano Baba, waachie pumzi kidogo wazungumze, lakini hawatakushinda kwa maneno yao. Asante Mheshimiwa Rais.
Nataka kuhakikishia viongozi wa dini, hakuna mtu yoyote aliyezuiliwa kufanya mkutano halali mahali alipo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wanaotoa vibali ni polisi. Ukienda kuomba kibali cha kufanya mkutano utapewa. Wamefanya Dar es Salaam hapa, sitaki kueleza yaliyotokea kwa sababu yako mahakamani. Wamefanya mikutano, wamefanya chaguzi zao, ni mikutano. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Baba Mchungaji Lyimo, hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mikutano mahali pake, ila hutakiwi kwenda ukafanye fujo kwa mwingine. Ni kama ninyi mnavyoheshimiana viongozi wa dini. Nataka vyama vyetu viige mifano mizuri ya viongozi wa dini mnavyoheshimiana na kupendana, kwa sababu moja ya jukumu langu ambalo mlinipa ninyi wa Tanzania mkiwemo viongozi wa dini ni kuilinda amani ya Tanzania, na swala la amani ni muhimu sana. Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mkutano mahali pake yoyote. Kama ni mbunge wa Ubungo afanye masaa yote, hakuna anayemzuia kwa sababu ni jimbo lake. Akaeleze yale anayoyatenda na atakayoyatenda, hakuna anayezuiliwa. Yeye ni mbunge wa jimbo lile, Mheshimiwa Kubenea. Hakuna anayemzuia Mbowe kwenda kufanya mkutano kwenye jimbo lake la Hai. Hayupo. Hayupo. Mimi nataka niwaeleze kwa dhati. Ni kama ambavyo hawezi akazuiliwa Fernandes kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake. Hakuna anayemzuia diwani wa kata sijui ya wapi kwenda kwenye eneo lake kwenda kufanya mkutano. Kwa hiyo sasa mimi ninaamini hiyo ndiyo demokrasi nzuri, kwamba umeshashinda unashughulikia kwenye eneo lako. Baadaye mnasubiri hiyo miaka 5, ikishatangazwa tena uhuru wa kuzunguka, kila mmoja anaenda anatukana anapotaka, ni wakati wake. Hata nchi nyingine wanafanya hivyo hivyo. Uwezo ukamkuta sasa hivi Clinton kwa vile alishindwa anazunguka mitaa ya New York anafanya kampeni. Haiwezekani. Ndio maana mnamsikia Trump tu ndiye anafanya kazi. Ni wakati wake, ameaminiwa na wananchi na watampima baada ya miaka 5 au 4. Unapochaguliwa, maana yake umepewa nafasi katika kipindi hicho. Mufti amechaguliwa hapa, kipindi chenu ni miaka mingapi baba? Ninyi ni maisha moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka maisha hayo wewe utakuwa unaendelea kufanya hiyo kazi. Mashehe sijui wanapewa muda gani katika maeneo sifahamu. Maaskofu sifahamu mnapewa muda gani. Ukishafika miaka 75 unapumzika. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mahali kuna kitu chake. Baba Askofu Malasusa huyu alikuwa askofu mkuu wa Tanzania nzima. Imefika wakati wake, amepumzika, amepewa jimbo.
Hawezi sasa akawa anaenda tena mpaka huko Chato sijui wapi anahubiri mie ni askofu mkuu. Hamna. Baba askofu mkuu wa Anglikana hapa amepata mwaka jana mwishoni. Hawezi sasa akamwingilia baba askofu mkuu wa zamani, baba askofu muda wake umeshaisha. Hiyo ndiyo demokrasia ya kweli. Baba hapa Jaji Agustini Ramadhani amekuwa jaji mkuu wa Tanzania, mtu mkubwa kabisa, top layer. Amemaliza muda wake, akamwachia jaji mkuu mstaafu nani, Osman, naye amemaliza muda wake, amemwachia Profesa Juma. Baba huyo akasema haya ya ujaji na nini, koja nikawe mchungaji. Akavaa kola yake, anamaliza kuhubiri neno la Mungu. Ndiyo demokrasi, ndiyo unyenyekevu tunaofundishwa. Sasa ukishamaliza bado wewe upo tu, napo sio vizuri, kwa sababu hatutafanya kazi, hatutajenga reli. Utafika ile hela umeipanga kwenda kujenga reli, inabidi utange polisi wa kwenda kuhudhuria mkutano unaotukana. Sasa wakishatukana wengine nao watatoka wa huku nao wa CCM wa chama gani nao wanakwenda kutukana. Hatuwezi tukajenga nchi ya namna hiyo. Nimeona nilitoe hili ufafanuzi ndugu zangu, ili maneno mengine yanawekwa chumvi mno. Hakuna mtu aliyezuia kufanya mikutano yao katika mahali ambapo panastahili.